Mngazija Hoza amekufa, ameacha wake zake. Yaani hivi sasa wake zake ndo anaondoka ondoka juzi juzi, lakini mimi hata sikumbuki sura yake, kaondoka mapema mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo usisikitike sana, hata we utamwacha mkeo, tuseme inshallah. Usisikitike sana, tutawaacha. Ziko sababu za kimazingira na ziko sababu pia za kiafya. Sababu za kimazingira, wanaume mara nyingi wanakuwa wakubwa kuliko wake zao. Haya, mimi hapa nilipo nimempita mke wangu karibia miaka 10. Tunawezaje kufa sawa sawa? Kwa hiyo mimi nitakuwa babu kabla ya yeye kuwa bibi. Na wengi hapa wamepitwa na wake zao, mmoja mmoja kwamba amepitwa na mke. Maanake ipo kauli huyo Sayyida Khadijatul Kubra mwenyewe, mtume ni mkubwa kuliko yeye. Ipo kauli hiyo, ipo kauli amezidiwa na mkewe miaka 15, lakini ipo kauli wote walikuwa na miaka 25, na ipo kauli mtume alikuwa mkubwa kuliko Sayyida Khadija. Zote zipo hizo. Naam. Kwa hiyo wanaume wanakufa mapema, hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wanawake tokea wazaliwe mpaka wanafika katika majumba yao, maisha yao ni ya utoto. Maanake wewe ulivyokuwa mtoto hukuwa na stress, utakula nini leo. Wewe unajua kuomba tu, baba naomba hela ya shule, na usipopewa unakasirika. Mama naomba vitumbua. Basi mwanamke ataendelea kuomba utotoni mpaka anapofika kwake. Mwanamke hajui kipindi hichi kigumu, yeye huwa hatambui. Ila wewe sasa umepata cha usiku, asubuhi hujui mtaamkaje, unalala na mawazo, mwenzio analala na kukoroma. Mawazo, stress, mutawasir al-ahzan ndo zimesababisha kufungua famasi. Wanaume wana matatizo mengi ya kisaikolojia kuliko wanawake. Hata ishu ya tendo la ndoa siku hizi wataalamu wanasema laqad iktashafna, tumefanya bahthi, tafiti, tumegundua tatizo la nguvu za kiume katika jamii si matatizo ya kibaiolojia, ni matatizo ya kisaikolojia. Mtu akitizamwa afya yake hana neno, hana sababu ya kukosa uzazi, lakini stress zimemla. Mke mwenyewe anamtia stress. Mmoja aliambiwa, alikuwa akimwambia mke wake, uridu kili firashi, njoo basi bibi, mbona unanichelewesha na leo Ijumaa nataka niwahi. Akaambia, mbona una matatizo wewe mwanaume wewe, vurugu yote kidude chenyewe hivi. Ataweza kushiriki huyu? Lazima umwambie please wait, huwezi tena. Hizi zote ni saikolojia hizi. Kwa hiyo hali chungu ya maisha na kupigana, yaani ukisikia kuna madeni, wanawake wengi wana madeni. Hapo ulipo mkeo hadaiwi. Japokuwa wanawake kuna vitu vinavyowamaliza. Zamani kidogo ilikuwepo stress za ndoa zinawamaliza. Hivi sasa washaachana na stress ya ndoa, maana kuna wanawake hawajaolewa na hawataolewa mpaka wanakufa, lakini wameletewa stress za vikoba zinawamaliza. Mikopo ya riba inawamaliza, inapeleka spidi kweli kweli na washaisha. Wanawake zamani kuwaona wamepata stroke kwa kupooza ni aghlabu. Sasa hivi yupo kwa daladala kapoza, yuko sijui wapi, stress nyingi. Kwa hiyo wababa, kupitia hili tunakufa mapema. La pili, kiafya. Tunasemaga tu maneno yale ya mtaani, mwanamke ni mtu dhaifu. Hakuna hata pahala pamoja dhaifu wewe. Lakini mwanamke Allah amemuumba ni kiumbe stronger kuliko maelezo. Mwanamke ni kiumbe ambaye anaweza akaona mpaka kiungo chako cha uzazi na asipate pressure, asiathirike kama kaona ukuta tu. Lakini wewe ukiona nywele tu ushatoa mshahara wa bosi wako wote, nywele tu zile unaathirika, yani wewe dhaifu. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake anasema sumu tasihu, fungeni mpate uzima.
Kwani watu wakibakia njaa wanakufa au wanapata uzima? Kienda Somalia kule ukuta watu wamekufa. Sasa kupitia jambo hili, pale tunapokula sisi chakula kinaenda sehemu kuu tatu. Leo kichwa cha habari tunasema tadau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal au lam yadha daan illa fihi dawa. Jitibieni waja wake Allah, peaneni tiba. Yeye Allah hajateremsha maradhi yoyote isipokuwa ameapa dawa. Yani leo nitatekenya, kila mmoja atajua lake ni lipi, hakuna soumwa na maradhi yote yana dawa. Sasa mnaotizama kila mmoja ataangalia ya kwake ni ipi aje kuokota. Sisi wengine tuliokuwa mushahiduna alkiram, hadhiruna alkiram, hatuna ruhusa ya kuja kuokota. Sasa leo nisikilize kwa makini, anayetizama atapata faida na wewe wa mbali utapata faida. Islamina alazima, Uislamu wetu msafi umetupa ijaza na ruhusa sisi ya kujitibia. Waislamu ni watu ambao wana kila kitu, yani kila sekta katika dini ipo. Uislamu una mbawa mbili, taalimu na tib. Kibarul ulama wanasema katika tariqatul mutaallim kilahuma, kuna watu wawili wametajwa pale, wanasema ukiishi mji hakuna mwalimu wala hakuna daktari, fanya hijra. Katika mambo yanayotulazimu sisi kuhama miji, ukiishi pahala huna uhuru wa kuabudu, itakiwa ufanye hijra. Waislamu hijra ya mwanzo ilikwenda Uhabeshi, Ethiopia, so walibanwa wakawa hawana njia nzuri ya kufanya ibadat. Hijra ya pili bado mambo si mazuri, wakahamia kwenda Madina. Walivyofika kule Madina, pakajengwa dora ya Kiislamu markaz, fatafakaha nnas, watu wakanywa ilmu, walipata uhuru wa kuabudu pale. Kwa hiyo pia ukikaa pahala unaificha imani yako, fanya mpango uhame. Lakini pia ukiishi mji hakuna mwalimu wa kukusomesha, hakuna daktari wa kukualiji maradhi yako, Muislamu sheria zinakuambia hama, kwa sababu alilmu mundhu lahadi mahadi ila lahadi, elimu inatakiwa mtu aipate kuanzia siku ya kuzaliwa mpaka siku ya kufa. Kwa hiyo Uislamu hakuna mjinga anayeruhusiwa, yani mtu kufa mjinga haitakiwi katika dini. Kwa hiyo Mtume anasema alilmu dhalatul mu'min, elimu kipoteo cha muumini, popote utakapokipata huwa ahaqu biha, wewe ndo wake kwa thamani yoyote kivute. Ukiipata elimu, ndio maana anasema utlubul ilmu walau bisin, tafuteni elimu hata kama nchi za mbali. Hiyo ni Chinese, China na Saudia ni mbali sana, lakini Mtume alitaja huko kuonesha ile hamiyatul ilm. Na jambo la pili, afya. Hizi afya hizi ni'matan maghabunun, neema mbili wengi katika watu hupunjwa, hawazitumii pasavyo, asiha wal faragh, taimu ya mtu na afya yake. Ni haramu mtu kuidhuru afya yake. Ndo maana sigareti zinaingia katika mambo ya makuruhu, kwa sababu afya itakiwa ilindwe kweli kweli. Kwa hiyo ukiingia mji hamna daktari, hamna mwalimu, hama. Na wakasema katika statement hiyo pia, kama utamkosea adabu daktari au ukamkosea adabu mwalimu, vumilia ujinga wako au vumilia maradhi yako. Kwa hiyo mwalimu na daktari ni daraja moja hizi, watu muhimu sana. Sasa leo tunaumwa sisi na maradhi kadha. Kwa kifupi, si tunayo lizevu katika mwili, tunayo lizevu. Chakula kikienda sehemu kuu tatu, sehemu moja tu nitaitaja. Pia chakula kina tabia ya kuwekwa store katika mwili. Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa sana. Yaani hivi ukila asubuhi, chakula sehemu ya mwanzo kitaenda sehemu ya kujisaidia baada ya kuchambuliwa vitamini zote, protini zote, wanga zote. Kilichobakia hakina maana, utakwenda kujisaidia. Kile unachojisaidia hakina vitamini yoyote, ni uchafu.
Chakula sehemu ya pili kitaingia pahala kutia energy power, upate kuwa na nguvu. Ndo maana anayefunga analegea. Sehemu ya tatu chakula kinaenda katika reserve. A reserve never goes bad. Kinaenda kuwekwa kwenye tenki ya akiba. Hii akiba faida yake ni nini? Inaweza ikatokea dharura ukasafiri mpaka ikatokea hujala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hauwezi kufa kwa njaa ya siku moja. Kile chakula cha akiba kile ndo kinachukuliwa kinaletwa sehemu ya energy, unapata kuwa hai wewe. Umeona sasa? Sasa chakula chenyewe kinakuwa chini ya moyo, store yake, na kinakuwa mfano wa mafuta, kinasindikwa mfano huo. Sasa mwaka una siku 360. Ukila asubuhi umeweka akiba, ukila mchana umeweka akiba, ukila jioni umeweka akiba. Sasa hivi tunaenda kula, utaweka akiba. Mwaka mzima ile store inakuwa full. Ikiwa full, kwa sababu hakitumiki, kinaanza kupenya. Sawa eh? Kinaanza kupenya, kinazunguka moyo, ndo yale mafuta, ndo unakuta moyo umezungukwa na mafuta, cholesterol nyingi. Sasa moyo unasukuma kwa shida damu. Sasa moyo ukisukuma kwa shida haurudi pale pale, unakuwa unatanuka, ndo unamkuta mtu hana nguvu, anaanza kuhema, akitembea kidogo tu tayari ashaanza kuharibikiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tufunge tupate uzima. Ina maana miezi 11 utaweka akiba, mwezi mmoja utakuwa asubuhi huli, mchana huli. Hapa kwenye energy panahitaji, kinapakuliwa kile cha store kinawekwa hapo. Sasa wewe una ziwa moja au titi moja ndo linaweka ile store, lakini mwanamke tenki lake ni kubwa, kifua chake chote hichi kinaweka akiba. Kwa hiyo mwanamke hapa atakuwa na nguvu zaidi ya kuishi kuliko mwanamume. Hizi zinasaidia hata kuongeza zile siku. Lakini kupitia hivyo, hata ikitokea tukio ikawa labda watu wamesafiri, wametekwa, wakaachwa na njaa, mwanamke atakawia kufa, lakini mwanaume hachukui raundi. Basi vivyo hivyo seli hai za mwili zikidhoofika, mwanamume anaweza akaletewa maambukizi na mumewe. Huyu mume akaishi naye akafa, akaolewa na mwanaume mwingine wakaishi, mume akafa, akaolewa na mwanaume watatu, yule mume akafa, bado mwanamke anadunda. Na hawa ni wengi katika jamii. Nikupe kisa kimoja alafu nikueleze sasa. Huku hospitalini huku, na hii na sisi tufanye, kuna khidma, kuna Waislamu wanaojitolea na kuna Wakristo wanaojitolea, wanaenda kuwasaidia wagonjwa wasiowahusu kwa sababu ya imani hospitalini. Kwa hiyo akifika wanawafanyia huduma, wanawaombea na Mungu, walokole wanaenda, Waislamu wanaenda. Tena Waislamu ndio itakiwa twende kwa wingi zaidi. Rafiki yangu mmoja kipenzi akasema akaenda kufanya khidma, akaingia kwa kile chama, wakaenda Muhimbili. Alivyofika pale Muhimbili, wakati anafanya huduma akakutana na ajmalu mra. Yani nikisema ajmalu mra na maanisha fahikatul jamala. Akakutana na mwanamke ambaye ametimia maungo yake kwa uzuri, bihusni jamaliha la yatasawwaruhu alaql. Yani huwezi kufikiria kwamba huyu dada huyu. Kwa hiyo akakutana na dada wa Kiislamu alojistiri, ni mzuri mno, mwenye kuvutia mno. Sasa kwa uzuri, unajua mara nyingi tumezoea wazuri huringalinga kidogo. Alimshangaa dada na tawadhu ya hali ya juu. Alimkuta yule dada na ule uzuri wake anafanya kazi ya khidma, anamsafisha mgonjwa ambaye kujisaidia hapo hapo, kujitapikia, anazoa, anasafisha. Na ile kikundi hamna malipo, ibtigha mardhatillah, ni istiqdamu alfadhail, kutanguliza tu thawabu kwamba Mungu atanilipa. Yule bwana akasema, mrembo kama huyu amekuja kuisugua nafsi yake na nini mpaka akasimama hapa. Akampenda mara mbili, akasema wallahi huyu dada kwa uzuri wake mimi ananifaa kama hajaolewa, na kwa tabia zake, kwa sababu mimi ni mtu wa dini, huyu bila shaka ni mtu mwema sana, huwezi kumwacha mwema. Inna lillahi nafahatin, bwana Mungu ana ofa zake, zikija usiwache. Akamsogelea akamfanyia murawida.
Akamwambia, hal muzawijati anti, umeolewa? Ambia laisa ba'd, hapana sijaolewa. Bwana sasa alhamdulillah. Akamwambia sasa nimekupenda sana. Shekhe mwenyewe kapiga nguo za suna vizuri na dada kavaa kisuna. Ambia nawezaje kukuacha Muislamu mwenzangu unafanya mambo kama haya? Ni jambo jema, huwezi kuachia vifaa hivi hivi, makosa. Wakaelewana tena. Sasa wema wake aliokuwa nao, sasa mtu kama we mahari itakuwa ngapi? Ambia mimi hata kama ndo hizo tasbihi tu utanioa. Au msaafu au kul huwallahu tatu. Anasema kuna kheri kama hizi. Basi kwa kifupi wakaelewana. Akasema tufunge ndoa lini? Ambia hata uniambie sasa hivi. Ambia mbona mambo mepesi mepesi, mambo mepesi mepesi bwana. Ikapigwa fatha. Akanisimulia, akanipigia simu. Maana jana nilikutana naye, akaambia habibi, kuna neema imefunguka, nitakueleza, kuna neema, kuna neema. Sasa tukijuaga neema, unajua ni mchongo wa pesa tu, kuna dili tu, si ndio maisha yenyewe ya Dar es Salaam haya bwana, kuna neema. Sasa na baadaye nikampigia simu, shekhe, hiyo neema mbona huniambii? Tutaongea, tutaongea. Baadaye bwana akabidi akanipigia mwenyewe simu, akaniambia shekhe, kuna moja kuna mbili. Shekhe, nimepatana na mwanamke huyo, nimeamua kuongeza mke wanne, alikuwa na wake watatu. Nimeona nifunge kibingwa kabisa, mwanamke mzuri kabisa. Nikamwambia mashallah, hizo sifa unazonitajia hizo ni sifa za mwanamke mwema, mlaini, haringi, lakini Allah asema khudhu khidrakum, mchukue tahadhari. Sasa ambia ndoa tushafunga shekhe, yani hapa ndo unatafuta hoteli matata hivi honeymoon. Nikamwambia we kapimeni afya zenu. Da, aisee, nishachanganyikiwa, nishasahau, lakini alivyokuwa mcha Mungu namna, nikamwambia kapimeni afya zenu. Wakaenda kupima, ilibakia kama saa lisali moja au mawili wakutane kama mke na mume. Ile kwenda kupima Temeke, wakapima wakapima, walipopima daktari, unajua daktari akiona hakieleweki akupe stress, anazugazuga sana. Anaona daktari kaingia hivi makoti mengi, ustadhi nakuja, ustadhi nakuja. Mwisho kakaa mezani, lakini ustadhi dokta sikiliza bwana, wewe sema kama nimeumia niambie, mbona una... Asema haya basi nasema shekhe uko vizuri, kumradhi dada umeumia. Yule bwana takbira yake ya mwanzo asema alifungua mdomo, nikamwambia Allahu akbar. Fanya mchezo ni
Maana kapenda vizuri, sasa uzuri wenyewe mwezi
nikamwambia malizia Allahu akbar. Basi yule bwana yake akafikia stage akamchukua yule bibi, maanake kumtizama bibie hata haja panic, alichosema tu alhamdulillah, lakini kumtizama una mchozi huko hapo unamteremka hivi, afuta machozi, akaambia pole, si unajua wanaume waongo, mimi sikuachi hivi hivi, yani nitakuachaje hivi hivi, kwani ulijitakia, lazima tuoane. Afu moyoni anasema yani nikitoka hapa sirudi mpaka kiyama. Basi akaambia hebu nipe historia. Akaambia nilikuwa na mume wangu hakuwa mwadilifu, analala nje, alikuwa mlevi, alikuwa ananipiga. Nikaishi naye akaugua TB akafa. Yule bwana anasema ndo alomletea huyo. Akanioa mume wa pili, nikaishi naye, akawa anaumwa umwa mara kifua mara nini, Mungu akachukua roho yake. Akanioa mume wa tatu, tukaishiishi alhamdulillah, naye Mungu akamchukua. Itakuwa ni hasadi tu sasa, alhamdulillah umekuja we mume wa nne. Akasema moyoni, ili na mimi uniue sasa. Akasema shekhe, nakushukuru sana. Ni kuonesha tu kwamba mwanamke ana uwezo wa kuishi muda mrefu sana. Nimeagusa haya kwa sababu tunaishi leo tunazungumzia siha njema. Mabwana, kuna jambo la neema leo limetokea na ninaomba nitalitaja. Kabla ya kulitaja, watu tuna dhurufu nyingi, tuna matatizo mengi. Miongoni mwa matatizo, fatwa ya hedhi kwa kina mama itoke. Na hedhi isizuiliwe kwa sababu ya kupanga uzazi au nini. Yasalunaka anil mahidh, unaulizwa kuhusiana na periodi. Qur'ani inasema ile ni adha, ni uchafu. Damu ya hedhi huwa damun aswadun yu'raf. Damu ya hedhi ni mbaya. Usipende kumpatiliza mkeo katika kipindi cha periodi, utapata prostate cancer, utapata kensa ya tezi dume. Ni kipindi mwanamke Allah anasema fa'tazilu nisaa fil mahidhi hatta yatuhurna inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Watu wengi wenye matezi dume ni kuwaingilia wanawake katika kalenda, haifai. Allah anapenda watu wasafi na watu wenye kutubia. Na ukimpata mke katika hivyo lazima ufanye fidia. Mtume asema lazima utoe fidia. Damu ya hedhi ukiinusa mfululizo siku 40 unaondoka. Yuko mwanamke mmoja katili, Allah amuongoe. Ameona amepata hubla minazina, mimba ya zinaa. So unajua mimba ya zinaa, baba kakimbia, hataki kulea. Mama yule akawa anamnyonyesha mwanae damu ya hedhi mpaka akamuua mtoto mchanga, mpaka akammaliza. Ukatili huo. Sasa damu ile baadhi huizuilia kwa sababu ya taratibu alhamli, baadhi ya njia kadhaa kadhaa ambazo mara nyingine si salama. Sasa zile zinaleta taathira ya maradhi yanaitwa fibroids. Mtu hupata maradhi ya uvimbe. Uvimbe katika kizazi, katika mfuko wa kizazi, nje ya mfuko wa kizazi, mpaka ule uvimbe unakuwa mzito sehemu hizi za kinena, mwisho kabisa unatengeneza kensa. Mtu anakuwa na uvimbe kama jagi. Kina mama wengi siku hizi wana matatizo sana ya uvimbe, na haya ni hatari kwa maisha yao. Iko hadithi siisomi kwa sababu ninataka kutambulisha vitu vingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jitibuni kwa vyeusi viwili. Miongoni mwa vyeusi viwili ndani yake kuna shubiri dukhan, aloe vera. Hii dawa hii ikichanganywa na vitu kama habasoda na kadha kadha, ni vingi, inaondosha uvimbe. Binafsi sisi tumewatibu watu maradhi ya uvimbe bila kupasua. Huu uvimbe huu watu wengi sana, na wenyewe ni mashahidi. Alikuja binti hapa, alikuwa analia, namjua tokea udogo wake, mweupe mzuri, alikuja mweusi kama mkaa, akaambiwa amepata uvimbe na ushakuwa kensa, itakiwa akafanyiwe matibabu hayo. Walillahi alhamdu, nilimpa dawa za fibroids, nilimpa chupa 3 tu, mpaka leo mzima, na leo ni Ijumaa hii mzima kabisa. Kwa hiyo haya maradhi ya uvimbe haya kwa dawa hizi za kisuna, maana watu wengi wanasema hizi dawa za kiasili zinaenda slow slow. Hizi bwana ndo salama sana hizi, na hazina masmuma poison yoyote mwilini. Dawa ya uvimbe tulikuwa nazo chupa 3, hivi sasa zimekuwa chupa 4. Kuna dawa inaitwa Muliat Sahal, kuna Mamlua, hii ndio ina vyeusi viwili ndani yake kwa ajili ya uzazi. Alafu kuna Atikun. Hii Atikun hii inatibu mpaka maradhi yanaitwa PID, joto vimbe kwa kina mama. Kuna baadhi ya kina mama hatuwafurahi katika ndoa kwa sababu kina mama hawa wanatokwa na harufu na maji ya karaha. Kwa hiyo hizi tiba hizi hapa ndo dawa za uvimbe. Mtu ambaye ana matatizo ya uvimbe atumie hizi. Hii dawa hii inaongezewa vitu kadhaa tu, ikiongezewa inakuwa ni tiba ya thyroid, maradhi ya thyroid. Kuna thyroid ya nje na ile ya ndani, ile goita. Haya yanawaondosha watu. Pia mwenye tatizo lolote ile kuvimba shingo, hivi vidonge ni mujarrab, ni dawa za kiasili sana, ni dawa ambazo mtu atatekeleza sunna. So habasoda iko ndani. Wataalamu wasema habasoda inatibu maradhi 70, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema hii inatibu maradhi yote kasoro uzee na umauti. Matatizo ya vimbe kwa kina mama, hizi dawa zao hizi hapa. Hizi dawa hizi sizitaji, nitazitaja mwishoni, so kuna kitu kipya nitaka muondoke nacho. Matatizo mengine ya pili, matatizo ambayo yanatupata ni kwa sababu ya kula tu. Yaani kula kunatuletea maradhi mengi sana. Kula vitu vikali, kunywa vinywaji vya gesi, kunywa kula hivi nini dagaa, vichwa vya dagaa kwa sana.
Na vitu vyenye ukakasi vyote vinatusababisha kutibua ulcers, madonda ya tumbo. Vidonda vya tumbo viko vya aina nyingi. Unaweza ukaumwa na kifua, ni vidonda vya tumbo, au kikawa kinatoa jasho, au kibonyeza bonyeza hivi unasikia maumivu, au mgongo ukauma, au kizunguzungu. Lakini maradhi ya vidonda vya tumbo yanaweza yakasababisha mpaka huoni, mpaka huna nguvu, mpaka ukazimia, mpaka ukilalia mto unakohoa, unapaliwa. Yaani mtu anayelalia hivi afu anapaliwa, huyo ana acidities, ana ulcers chronic. Ukisikia vidonda vya tumbo, hiyo ni kensa ya utumbo, na watu wengi wanaondoka. Ikiwa imezidi vidonda vya tumbo, ni kuanza kuharisha damu pamoja na kutapika damu. Tumetengeneza, kuna mti unaitwa mti wa mremela, ambao mremela ni mti wa mwegea, una majina mengi sana. Huu mti huu ni mti ambao wale ambao washawahi kushiriki vilimo vya ng'ombe, basi ng'ombe kuna majembe wanavaliwa shingoni afu anavuta. Sasa mara nyingine wanakatika shingo, basi ule mti wa mremela magome yake yanachukuliwa, unasagwa ule unga, ng'ombe akimwagiwa, basi kile kidonda dakika kishapoa. Sasa inaponya vidonda vya ng'ombe, ikiingia katika tumbo dakika hiyo hiyo vidonda vinakauka. Sasa kuna mtu mmoja anashangaa, alikuwa akinipigia simu leo, namwambia chupa ya vidonda vya tumbo utatumia wiki moja. Ambia inawezekana kupona? Nikamwambia sio wiki moja, sisi vidonda vya tumbo tunatibu kwa masaa, kwa sababu mwegea ukiuchanganya na mbegu ya parachichi avocado, alafu ukapata gozi la ndani, la filigisi ya kuku wa kienyeji. Yaani wewe angalia hata katika internet, yaani dawa namba moja ilozungumziwa filigisi ile ya kuku wa kienyeji. Yaani huyu mtu hata kama alikuwa anataka kufa sasa hivi kwa sababu ya madonda ya tumbo, mpe hiyo dawa, mzima wa afya. Sasa dawa hiyo nisikilize vizuri, iko ndani ya huu mmea uliochanganywa dawa sita ndani yake, inaitwa Amradhu Batnia. Hii dawa ilipata jina sana Omani, utafikiri inauzwa huko. Hivi sasa inatamba katika nchi ya Kongo sana hii dawa, pamoja na Kenya. Kenya kuna madonda ya tumbo kwelikweli, mtu mwenye ulcers hii dawa. Lakini kuna mimea ya Kihindi, tukatoa dawa nyingine ya vidonda vya tumbo inaitwa Majmua Albutun. Lakini kuna dawa nyingine yenye miti ya Kiswahili na Kiarabu tumeita Filmeda. Hizi zote ni dawa za ulcers, za vidonda vya tumbo. Mtu akiwa na vidonda vya tumbo, mtu akiwa na vidonda vya tumbo vikikithiri, anaanza kupata choo kigumu kama mtu mwenye ngiri. Akipata choo kigumu kinaanza kutoka na damu, anatengeneza maradhi yanaitwa hemorrhoid. Hemorrhoid ni maradhi ya bawasiri. Haya yasikie hivi hivi Sheikh, yaani haya yakikushika unakufa hapa sasa hivi. Ni mtu kutokwa na nyama akijisaidia, saa nyingine hairudi mpaka arudishe kwa mikono yake, anatoa damu, utafikiri anaingia ndani ya period, na huyo anakufa kwa sababu atakuwa muoga kula, anaogopa kula ili asiende chooni, kwa sababu akienda chooni maumivu yake afadhali kuzaa. Hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tunazo dawa zake tatu hapa, ziko mbili, lakini maradhi ya hemorrhoid. Hemorrhoid ikizidi, ambao una mgoro ukiongezeka sana, unaleta maradhi mabaya sana ya kensa. Yani kule kujisaidia mtu anapata maumivu hayastahimiliki, akienda kujisaidia anaumwa mpaka anazimia, basi huyo anapata kensa. Akishapata kensa ndo anafungwa kujisaidia, anatobolewa hapa kwa tumbo. Yani ukiwaona watu 20 wamesimama kituoni pale, basi mguse tu mmoja hivi utamwona ana kifuko. Watu wengi hawajisaidii kawaida, na mwisho kabisa wanaondoka kwa sababu kensa maumivu yake si kwamba akitobolewa huku ndo ishaisha habari, halali usiku huyo. Ukimsukuma vibaya kesi hiyo. Kwa hiyo mkiona watu tembeeni nao vizuri, usipende kupigana na watu ovyo, watu wengine wagonjwa. Chanzo chake madonda ya tumbo. Kwa hiyo mtu akiwa amepatwa na saratani kensa, dawa yake tumemwekea hii hapa. Hii dawa ya kensa, mtu ambaye amepata maradhi ya kensa. Lakini pia kupitia jambo hilo kuna matatizo yanayotokamana na maradhi ya moyo. Moyo kuwa na tundu, moyo kuwa mkubwa, moyo kuwa na mafuta, presha kupanda kupita kiasi mpaka kichwa kinauma. Huyu tulimtengenezea mtu wa moyo, kuna dawa hizi hapa inaitwa Qalbun Maridh. Hii Qalbun Maridh miongoni mwa dawa ambazo zinatibu moyo kwa haraka sana. Mchaichai, Mchaichai ni dawa safi sana ya moyo, ikapatikana na vitu kama amdalasini na vitu kadhaa ambavyo nitavitaja mbeleni katika dawa mpya ambayo imetokea leo. Lakini ukiachilia mbali dawa hizo, kuna dawa zingine hapa. Uzito mwilini, mtu akiwa na uzito mkubwa, weight, unamsababisha mtu kupata stroke. Mwanaume akiwa na uzito mkubwa hana ufanisi katika tendo la ndoa, anapoteza. Uzito si mzuri, uzito ni maradhi. Lazima watu wawe wepesi na wasiwe wanene kupitiliza, ni kukosa afya. Mtu ambaye ana uzito mkubwa tumemtengenezea dawa tatu. Dawa ya mwanzo inaitwa Asimani, dawa ya pili inaitwa Adakun, dawa tatu inaitwa Hububia. Hizi pia ni dawa ambazo zinaweza zikamsaidia mtu. Alafu zote hizi ni dawa za kisuna. Lakini pia kina baba, wazee wetu, kina baba ambao wametahinika katika familia kwa sababu ya maumbile yao ni madogo, lakini pia mbali ya maumbile kuwa madogo, wengine hufanya haraka, lakini wengine kushindwa kurudia, lakini wengine kwenda kwa ulegevu, na wengine kukosa uzazi. Nisikilizeni kitu kimoja. Kina baba, afya ya uzazi msidharau hata siku moja. Wanaume wengi hawapendi kwenda na wake zao kliniki. Ni muhimu sana. Acha kliniki hapa kwa Rukia tu. Unamkuta mke anakuja peke yake. Mwanaume hodari amwachi mkewe, anampeleka kwa mwalimu akasomewe. Mtoto mwenye afya nzuri ni yule ambaye kliniki alienda na mama yake pamoja na baba yake. Lazima ukajua afya ya mkeo. Katika ndoa, watu wakioana, kukiwa hakuna uzazi tu wanaanza kushutumiwa mwanamke, we uzai, we tasa, kumbe we mgumba. Wanaume wagumba wapo. Si kwamba mtu eti ili asioteshe mtoto kwamba hawezi kufanya kitendo hicho. Mtu anaweza akawa mfanisi lakini hana uzazi, anatoa sperms account wachache, au amekufa kabisa, wale gameti ume wake wamekufa, huyo hawezi kutungisha mimba. Mimba lazima mtu kwanza apate lishe, sio kila lishe inaweza ikakupa ujauzito. Sawa eh? Si unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye hajaoa afanye nini? Fa alaihi bisiyam au bisawm, afunge. Kwa sababu ile kufunga kwake itakuwa ni wijaa, ni kinga. Kwa sababu mtu ambaye anabaki na njaa, matamanio yanaondoka, na mke pia hamuwezi, na hawezi kurutubisha yai. Hivi vyakula tunavyovikula hivi vinasababisha kutengeneza watoto. Si unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa, watoto wanacheza kule kikaruka kitenesi. Mtume alisemaje? Hichi kitenesi atakuja kukichukua mtoto wa haramu. Sio mtoto wa zinaa, mtoto wa haramu. Akaja mtoto wa sahaba mmoja akaokota ule mpira. Sema ndio hichi kitoto cha haramu. Yule bwana sema astaghfirullah. Mamake nimemuoa mimi. Ambia mimi sijasema mtoto wa zinaa, wa haramu. Ina maana wewe ulipita katika shamba la mzee fulani ukaona tunda limedondoka ukala. Ulivyokula lile tunda likaenda kutengeneza spam, wale spam wakatoka, siku unaenda kukutana na mkeo ikawa sababu ya kuzaliwa huyu mtoto. Hapa inaonesha lishe ina mchango mkubwa sana wa kumea watoto. Kuna baadhi ya wanaume hawana uzazi. Sasa nisikilizeni jarima yake. Ukiona mwanamke hazai anaanza kutuhumiwa, we huzai, twende kliniki, ugomvi mkubwa, hataki mwanaume. Wanaume wenye matatizo wapo. Kwanza kama ushawahi kupata ajali, ukiteguka tu hapa kwenye kiuno, we uzazi hauna. We uzazi hauna. Alikuja hapa mama mmoja, wala simtuhumu. Angalia jarima yake. Mumewe ni muelewa, mume wake ni muelewa. Sasa huyu mama wameishi miaka tele na sasa hivi karibia atafunga kalenda zake maskini. Sasa kwenda kutizama afya yake, mayai yake yako vizuri, lakini mayai ya baba yapo lakini machache, alafu hayachupi. Sasa kupata mimba hii kesi, akaambiwa kuna taratibu alhamli, na hii ni jaiz kupandikiza mimba. Hiyo kupandikiza mimba ukiwa umeonewa huruma, unajua ni shilingi ngapi? Usisikie tu kupandikiza, watu wengi hawawezi. Yaani kupandikiza, umeonewa huruma milioni 15. Mwanamke atolewe mayai na wewe baba ufanyiwe operesheni utolewe mayai. Maona jarima yake hii? Manake huwezi kutoa mwenyewe, ukitoka hayatoki. Kwa hiyo lazima upigwe kisu afu yanatolewa.
Inawezekana ukatolewa mayai 4 na mke wako akatolewa mayai 4. Mnakhiarishwa. Unaambiwa bwana, kuna mayai ya watu wengi hapa. Sawa eh? Kuna mayai ya watu wengi. Tukupe tulioyahifadhi kwenye friji au lazima ya mumeo ale kisu? Sasa kwa sisi Waislamu haramun shabihun lizina. Haiwezekani mimi mweusi alafu ukanzalie mzungu, inakuwaje sasa? Yuko rafiki yangu wa Kiarabu alimwacha mkewe, anasema alipokuwa UK amefanyiwa operesheni vizuri ili akapandikize mtoto, alipozaliwa mzungu na yeye si mzungu. Anasema inna lillahi. Sasa akaambiwa mama, tukupe ya mumeo au utanunua? Asema mimi Muislamu lazima ya mume wangu. Sasa yule mume wake akatolewa 4 na yeye mwenyewe akatolewa 4. Ambiwa sasa unasemaje? Tuweke yote upate, pengine unaweza ukapata twins au tuweke moja. Sasa kwa bahati mbaya ukitolewa leo uwekewi leo leo, pengine wiki ijayo utakuja. Angalia changamoto, milioni 10 ishaondoka, 15, halafu siku ya kuja kuwekwa unakuta yashakufa yale mayai. Sasa kuyatoa tena milioni 15 zingine. Umeelewa vizuri eh? Hii yote ni afya ya uzazi. Yote hii ni afya ya uzazi. Kuna mti unaitwa mshushu wa mbuzi. Ni mti baridi kabisa. Huu mti unasababisha ukiuchanganya na mimea kama mvuti na pakanga. Kule kwetu Tanga tunaita fivi, ndo pakanga yenyewe. Na baadhi ya vitu kadhaa kadhaa. Yani ukichanganya tu mtu akitumia, wallahi anachupa hatari. Kwanza yale maji yake yanakuwa mengi. Mwanaume akitoa maji mengi anastarehe. Yani akitoa maji mengi ile hamu inakatika. Lakini kuna mtu anakwenda anafanya kile kitendo na bado ile tamaa haiishi mwilini kwa sababu hajaridhika. Lakini mtu anakwenda yeye mwenyewe anasema hapa basi, na kama ilikuwa si mkewe basi anajutia nusu ajiue, kwa sababu ile hisia ishaisha yote. Maji ni muhimu sana na yana kazi nyingi katika mwili wa binadamu. Tumeitengeneza dawa hiyo, tumetengeneza 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katika dawa hizi kwa baba kuna dawa ya kumchelewesha, kuna dawa ya spams, kuna dawa ya kupunguza uzito yale mafuta mengi, na yule mtu alokula vitu tamu tamu. Mwanaume hatakiwi kula vitu tamu tamu kwa wingi. Akila vitu tamtamu anapoteza sifa yake. Kwa hiyo hii hapa pia vile vile inaondosha vitu kama hivyo. Lakini kuna dawa ya zamani, mi nafikiri hii pengine ni nzuri kuliko hata hizi. Grupu la pili hii ni kwa ajili ya kina baba. Hii hapa imechanganywa vitu 13, maziwa ya ngamia, imechanganywa habasoda, imechanganywa mmea unaitwa khulinjani. Hii ina pawa kuliko dawa zote mi nasema za kina baba. Na hii ni Uarabu mtupu, hamna hata dawa ya Kiswahili. Na hizi dawa zote hizi ni qala Allahu qala Rasulu. Hizi hapa zote ni dawa zimethubutu zote katika hadithi. Kuna habasoda, kuna zanjabili, kuna labani, kuna kadha kadha, vyote vimethibiti viko humo. Dawa nyingine ya mwisho, alafu tumalize mwisho, ni maradhi ya kiharusi. Watu hawapendi kufanya hijama, cupping shaharia. Kila mwezi itakiwa mtu ajifanyie hijama mara tatu, kwa sababu mawimbi ya maji yanatembea kasi. Ndio maana watu wanapooza ovyo ovyo. Watu wafanye hijama. Alaikum bil hijama. Kila mbingu Mtume aliyokuwa akipita Isra alikuwa akisisitizwa na malaika, bwana, tunakukumbusha jamaa zako wafanye hijama. Watu hawafanyi chuku, mpaka mashehe hawafanyi chuku, watu wa dini. Yani ukimuuliza mtu hapa, ambia kwani hiyo hijama inapigwaje shekhe? Unaumia, unawekwa na wembe, hiyo suna ishanishinda, utakufa. Watu wafanye hijama. Hijama inatibu maradhi 38. Kwa taarifa yenu sasa, manake sasa hivi makafiri wanazikubali sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipita zile hoteli kubwa kubwa zile, ukiingia Kilimanjaro hoteli, yani unakuta kuna huduma ya massage cupping, unakuta ni hijama. Yale yale mambo ya Kiislamu. Uislamu uliwakuta wa China wanafanya hijama. Mimi nilikuwa zamani naangalia movie, nilimuona anaitwa nani yule? Jackie Chan akimfanyia mtoto aloumia hijama. Leo Shekhe Suleimani, Shekhe nani hajui hijama, lazima ufanye hijama. Kwa hiyo yule mtu ambaye amepata maradhi baridi, maradhi ya stroke, kwanza tendo la ndoa aweke pembeni, haliwezi. Maradhi baridi, habasoda miongoni mwa vitu inavyotibu maradhi baridi, sio maradhi moto. Watu wa stroke, Tuliwawekea dawa zao hizi hapa za kuchua na misuli na nini. Hizi ni dawa za stroke. Maradhi mengine mabaya ambayo yameleta ushuhuda na sasa hivi yanaondosha watu, haya yaweke daraja moja na kensa, maradhi ya figo. Yaani wewe ukiona tu uso wako unajaa, ukiona tu mkojo wako njano imepitiliza, ukiona tu miguu imejaa namna kama hii, ukiona kwenye mbavu kunaanza kukuuma tu, basi wewe ujue tayari una tatizo la figo. Na figo moja ikiondoka nyingine haiko mbali. Jiepusheni kunywa dawa moto. Sio kila ushaambiwa mwarobaini unatibu malaria, we kutu kutu utajiua mapema. Na ukishapatwa na figo ukila chumvi mtihani unaondoka. Haya maradhi yaone hivi hivi. Amekuja mtu hapa kwa wiki, anaenda hospitalini anatolewa chupa 6 za maji dayosisi, anaosha figo. Alikuja tulimpa dawa inaitwa Alkidney ambayo ndani yake ina mmea inaitwa nana kumradhi, na mti mwingine unaitwa mzalia nyuma. Zimejazwa humo na dawa kadhaa. Basi hizi hapa kwa sababu ya matatizo hayo ya figo ni mujarabu kabisa. Matatizo ya mwisho ni matatizo ya arthritis, matatizo ya mifupa, watu kuumwa na mifupa, magoti. Hii ni ishu kubwa, mifupa kusagika, pingili, spinal cords. Dawa zake hizi hapa, unaokota unaoitaka. Mwisho mwingine hana hayo maradhi, anaumwa yote hayo lakini haonekani maradhi. Ukiona unaumwa huonekani maradhi, basi usipepese jicho, wewe una majini. Mwenye majini dawa zake hizi hapa, mashetani. Hizo nimezitaja biijaz kwa ufupi, lakini ndani yake kuna dawa nyingi kabisa. Sasa naomba nimalize kabisa na haya makameramani yachukulieni kwa userious, naomba nisaidie jamii. Na haya mkinikumbusha nitatolea darsa watu waandike, waingie polini wapate faida. Naomba nielezee dawa tatu. Naomba nielezee dawa tatu. Nianze na dawa hizi tatu alafu tumalize. Kuna dawa mpya imetokea. Dawa hii nimeitafuta siku nyingi sana. Hii dawa ni ya kweli. Hii dawa nasi tunayo. Baki kila siku si tupo katika tafiti. Kuna maradhi ya diabetes, kuna maradhi ya sukari, maradhi ya sukari. Haya maradhi mtu akiyapata, maradhi ya gout, maradhi ya diabetes, maradhi ya ulcers, kwanza kama ni mwanaume hajitambui. Yaani mwanaume alosalimika asiwe na pressure, asiwe na kisukari, sawa eh? Asiwe na vidonda vya tumbo, asiwe na gout, ndo atakuwa imara katika nguvu za kiume. Haya akiwa nayo yote kwake ni changamoto nguvu za kiume. Maradhi ya sukari yakimpata mtu, kilichoathirika ni kongosho yake imekufa. Kwa hiyo haiwezi kuresistance, kubalance sukari, kuchuja haiwezi. Saa nyingine inashuka mpaka inaishiwa na nguvu, insulin hakuna, mpaka atumie vitu vichungu kama mchunga au juisi ya ubuyu, au otherwise anywe sijui soda gani, au ije juu, au ale ndizi iongezeke. Umeona sasa ni hatari kubwa sana. Saa nyingine inaweza ikapanda, saa nyingine inaweza ikashuka, ile geji haitulii mpaka mtu anatembea na kipimo. Na mtu akiwa na sukari automatical unakuta vyakula vingi anaacha maskini, lakini pia automatical unamkuta anatembea na kipimo. Sukari ni hatari na watu wengi wanaondoka kwayo. Ikizidi sukari unamkuta mtu mpaka akibonyeza ngozi yake hivi hairudi mpaka afanye hivi. Hiyo ni hatari. Kukojoa mara kwa mara, kidogo tu kashasinzia usingizi, yote hii ni sukari. Sasa kuna mmea ambao ajibu sana. Kuna dawa leo sitokutajieni mti wake, nataka jina la kitaalamu kidogo, sawa eh? Mmea huu tuite jina mtoa sumu ya nyoka. Huu mmea unapatikana ardhini, upo kama viazi vitamu. Bahati mbaya nilishaukatakata jana mmea, ningewaonesha leo watu. Huu mmea wa ajabu kabisa mambo yake. Ni dawa nzuri mno ya sukari. Ni dawa ambayo mtu, maanake nasema mtu akiwa na sukari, kwanza kwa kongosho vile vyakula vina sumu vyote vinajazana pale. Kwa hiyo mtu amepata athari kubwa katika kongosho lake. Sasa huu mmea mtu akiwa ameng'atwa na sumu unaondosha ile, akiwa ameng'atwa na nyoka unaondosha ile sumu ya nyoka akila tu basi tayari. Wazee wetu wa zamani walikuwa wakijitibu na vitu kama hivi. Sasa ikiwa inaondosha sumu ya nyoka, vipi sumu ya vyakula? Bila shaka itaondoka kwa haraka. Ni mmea ambao ukiunywa lita 2 Kwa wiki mbili, yani maradhi ya sukari bye bye. Maana dawa nyingi za sukari huwa zinapooza sukari, zinaishusha sukari, lakini unakuta sukari iko pale pale. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametugongea hodi tena leo, ametuletea dawa nzuri sana sana kweli kweli ya sukari, dawa baridi. Mtoto mchanga anatumia, mwenye mimba anatumia, mgonjwa wa kensa anatumia dawa hiyo. Akiinywa sukari hakuna na presha inakuwa normal muda huo huo. Dawa yenyewe kopo yake hii hapa tumeita shajaratan ya qatini. Shajaratan ya qatini, huu ni mbitikh au ni mbatikh, ni mtikiti maji, watermelon. Huu Nabii Allah Yunus alioteshewa mti huu. Baadhi wasema ni mtikiti maji, lakini hii si mtikiti maji. Nimeipa jina tu kwa sababu Nabii Yunus alivyotemwa na chewa alikuwa dhaifu, alikuja na zile takataka kama mtoto anayezaliwa, ilikuwa hata nzi akimgusa tu ile ngozi yake inapasuka. Sasa kumnusuru Allah akamwoteshea mti ambao una harufu, lakini harufu yake si mbaya, ni nzuri, ila harufu yake wadudu hawaupendi, wanakaa mbali naye. Alafu ni tunda ambalo lina faida, yani likiwa changa unakula, na likiwa komavu unakula. Na kwa kina baba akila mtu tikiti maji itakiwa ale mpaka zile mbegu zake, pia zinamuongezea afya ya uzazi. Sasa tumeita shajaratan ya qatini, tumechukua jina hilo ndo kuita dawa hii ya sukari. Sasa dawa hii ya sukari inaondosha maradhi hayo, hutibu haraka kongosho, huongeza insulin mwilini, hutoa sumu mwilini kabisa, hutoa sumu ya nyoka na za wadudu wengine. Kwa hiyo hata mtu akiwa na matatizo mengine anaweza akaitumia. Kwa hiyo dawa ya sukari kwa sasa hivi ni hii hapa. Zamani ilikuwepo dawa ilikuwa inasaidia, zina balance na usikii kelele. Hii hapa watu wengi wametumia sana, lakini mtu mwingine anambia shekhe, hebu niongeze kopo ya pili, naona kama leo imepanda nilivyokula vyakula, lakini anapata nafuu. Na hii dawa si dawa moto, ila mtu mwenye matatizo ya figo hatumpagi, hatumpi kabisa. Kwa hiyo kuna mtu tunayo dawa ya sukari lakini upati, lakini ama safari hii dawa hii ilivyokuja mtu yoyote anaweza akapata. Mtu akitumia kopo hizi mbili, Allah atampa shifa kwa rehema zake. Lakini pia dawa ya saratani nayo inatibia. La mwisho kabisa nikumbushe, kuna mmea wa kifumbazi dume niliuelekeza, ukichanganywa na jani la mgomba, hawa watu wenye matatizo ya kisasa, ukimwi jamanini, basi CD4 zitapanda kwa kiasi ya hali ya juu, na hii dawa imewasaidia watu wengi sana kuongeza nguvu ya kuishi kwa wale watu walioathirika. Una madonda yamekutoka mpaka kichwani, ukinywa tu lita moja unakuta vinakauka vyote vile vidonda, nayo ni dawa baridi. Naomba uingie Google, nakupa faida. Naomba uingie Google. Ukiingia katika Google andika amla. Andika amla. Sawa eh? Hii amla si tunaiita aliamza. Aliamza hatari sana. Hii ni faida natoa kwa jamii. Naanza leo mafundisho yangu kwa kutaja dawa hii. Andika katika YouTube yako au katika Google amla. Hii amla ni aliamza. Ukifika Kariakoo ambie nipeni aliamza. Hii aliamza ni tiba kubwa, ni mbegu zinatoka India, ni tiba kubwa mno. Cha mwanzo kabisa, amla inatibu mpaka 60% kensa yoyote ile, kensa yoyote ile. Hilo la kwanza. La pili, mtu yoyote alodhoofika na maradhi ya kisasa, mpe amla na haba sauda, umemsaidia sana. La tatu, na hili lina ushuhuda, mtu yoyote mwenye maradhi yanayotokamana na korona, watu wengi wamepata nafuu ya korona kwa sababu ya amla. Yaani mtu unamkuta yeye na mtoto wake na mke wake wanakuja kushtaki, niko na korona, wewe unawaogopa. Anapewa amla, unampigia simu, lazima mgonjwa umjulie hali. E bwana, vipi hali yako? Ambia niko huku Chanika, nasimamia nyumba yangu. Juzi alikuwa na korona. Hiyo ni hadia nimeitoa leo, na niseme tu tunafanya tiba zetu kwa mujibu wa dini yetu pendwa ya Kiislamu, na tumeonesha tu kwamba unajua kuna muuza dawa na kuna daktari. Mtu anaweza akaja kwa Sheikh Othman hapa asema, Sheikh, hii dawa inatibu nini? Inatibu tumbo.
Nzuri, nzuri. Basi akaenda kuweka kwenye ubao wake anauza. Akishaenda kuiweka kwenye ubao wake itapigwa promo, hii dawa hatari, hatari, lakini hajui side effect yake ina madhara gani hii dawa. Tena nikukumbushe, hiyo amla ina changamoto moja. Mtu mwenye saratani, mtu mwenye corona, mtu mwenye HIV mpe, lakini mtu mwenye vidonda vya tumbo usimpe. Ukimpa inavitibua. Ukimpa inavitibua. Ila mimi ndo naweza nikaitengeneza isilete changamoto. Kwa hiyo sisi ni watu wa tiba za kienyeji, matwabibu. Ina maana nikikupa dawa najua athari yake na faida yake. Ni tofauti na mtu ataka tu ile dawa iondoke, inatibu haitibu. Kwa hiyo atakwambia dawa hii nzuri, nzuri sana. Dawa si nzuri kwa kila mtu. Huyu itamtibu, huyu haitoweza kumtibu, itamletea madhara makubwa. Kwa hiyo tunaeleza hivi kwamba formula za dawa tunazo, na sisi tuseme tu bila kupepesa maneno, kwa sababu sisi ni mashekhe. Mashekhe wanajua kila kitu. Mashekhe wanajua kila kitu. Ukurasa wa tiba hizi, hata wafamasia wenzetu wenye tiba za kizungu wanakuja na tunatibiana, hakuna mjadala. Hakuna mjadala, na wao ndo wanaotusapoti angalau kutupa hata vile vibali vibali tusimame. Kwa hiyo Uislamu unatisha. Mimi napata faraja sana wakija madaktari kutoka uzunguni huko wakisema, shekhe, mimi na matatizo ya malaria sugu hayaishi, mimi nauza dawa lakini sipendi kutumia zile, nataka hizi za asili. Nawapongeza sana. Na nimshukuru marehemu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli alivyoruhusu mambo ya nyungu na tiba za kiasili. Na juzi Mnazi Mmoja kulikuwa kuna umoja wa tiba za asili. Kwa hiyo tiba za asili watu wasizidharau, ni tiba muhimu mno, na watu wanatembea na maradhi na wanaumwa hovyo hovyo. Kwa hiyo watu tutawasaidia. Sasa sisi tiba zetu ni za kiasili, lakini ni za kisunna. Neno la mwisho, manake mimi binafsi sijanywa chai leo, wenzangu hawajala mchana tu, sijanywa chai leo, niko taabani na nimetoa hutuba ndefu, utafikiri nimetumwa. Neno langu la mwisho, ulama, maustadhi, mashekh, msione kwamba hii si kazi yenu, hii ni kazi yetu sote. Hii kazi ya tiba hii ndio Uislamu. Ikiwa hujinasibishi na hii kazi ya tiba, unaogopa utaitwa mganga, basi sehemu kubwa huutendei haki Uislamu. Na mambo mengine ni fedheha. Wewe ukiwa kama shekhe wetu, mwalimu wetu, hujui chochote katika tiba, hata hijama tu hujui. Mke wako kweli maijabu akipita tu akivua nikabu na kuwa mkali, wewe nitakuacha, vaa nikabu. Lakini unampeleka hospitalini, anavuliwa na mwanaume wa Kikristo na anachezewa viungo vyake, kwa sababu hujui jambo wewe. Mtu akikunyima elimu amekufanya mtumwa. Simaanishi watu wasiende kliniki hizo, waende sana. Maanake leo pia ziko kliniki za Kiislamu za kizungu, yani tiba hospitali za Kiislamu za watu binafsi. Ni fikra nzuri, na sisi tunapenda kupeleka wake zetu kwa yale tusoyaweza, kama uzazi, mtu azaa, huwezi kumzalishia nyumbani. Lakini pamoja ni za Kiislamu, wako wanawake, lakini hizo bei yake hata hizo ambazo si za Kiislamu hazifiki bei zake. Utashindwa tu wewe mnyonge, lazima utapeleka sehemu za kupata udhalili. Sasa ni muhimu sana tujikite katika tiba. Tiba hii itakuwa ni sehemu yetu ya ajira, lakini pia tunausaidia umma, tunaisaidia jamii. Kama dawa hizi za mashetani, sijui mti mkuu, sijui nini, umma ushakimbilia kwenye shirki. Mtu anakuja anafanyiwa dua zake, mambo yake yanakuwa mazuri. Namba zetu zinapita katika PO hapo. Si tupo nchi ya Dar es Salaam, tupo nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, sehemu tuliokuwepo tuko Buguruni Ilala, mtaa wa Mivinjeni. Namba zetu ndio hizo. Popote ulipo mkono wetu unakufikia. Ukiwa USA tunaweza tukakutumia dawa yoyote. Dawa hizi ni nyingi na si hizi tu, hizi tumeleta kama sample. Na hizi dawa zote ni dawa salama zilizotengenezwa kwa utaalamu na kwa maelekezo ya Mtume Muhammad. Sisi kama Waislamu tunamwamini Mtume kuliko chochote. Yaani dawa kama haijatajwa kwenye vitabu vyetu hapa, ukituzuia hizi dawa, yani umetuzuia Uislamu. Unankatazaje wewe kutumia zaituni na kati Allah kaitaja ndani ya Qur'ani, watini wa zaituni? Unanikataze kutumia mafuta ya tini na kati yametajwa ndani ya Qur'ani? Una kibali gani wewe cha kunikataza asali wewe? Asali ni chakula wakati Allah ameitaja asali, tangawizi ameitaja, Mtume ametaja baadhi ya mimea China hata yeye mwenyewe hajaiona mpaka kafa, kaieleza huko. Unawezaje kunikataza hijama wewe? Yako hijama.
Islamina alazim, ihtajama Rasulullah wa huwa muhrimun wa huwa saimun, Mtume akiwa ndani ya saum kafanya hijama, akiwa ana hiramu yake hija pale, anahirimia hija, labbaik Allahumma, Mtume ndani ya hija. Kwa umuhimu wa hijama kafanya hijama tena. Sasa Mtume mpaka kamtoa mtu mmoja shemeji yake akamfanyie mkewe Safia hijama. Kwa hiyo Mtume hata wake zake ashatoa oda, we nenda kamfanyie hijama mke wangu, lazima tufanye hijama. Wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.